Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana moja story ambazo zinaendelea kumegenda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya maneno ambayo ameyazungumza baadhi ya mashabiki kumchana makavu na mkubwa ALIKIBA, asipokuwa makini basi nafasi yake katika mziki bana itachukuliwa na msanii mwingine. Hii ni kutokana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba bwana mkubwa ALIKIBA bwana amejikita sana na swala la kuisupport na kuipromote media yake inajulikana kwa jina la Crown Media na kuacha kabisa masuala ya mziki. Kwa hiyo mashabiki bwana wamemtahadharisha sana bwana mkubwa ALIKIBA endapo kama ataendelea kujikita katika swala zima la kuiendesha media yake inajulikana kwa jina la Crown Media, basi kwenye nafasi ya mziki bana nafasi yake bana itachukuliwa na msanii hapa Tanzania. Sasa baada ya maneno hayo bana kuenea kwa mitandao ya kijamii, ilionekana kwamba baadhi ya mashabiki wa bwana mkubwa ALIKIBA kama vile walimtetea hivi ndugu yetu ALIKIBA kuwajibu hao mashabiki ambao wanazungumza hivi kwa mitandao ya kijamii na kusema kwamba hapana bwana, ALIKIBA hata awe busy na media ni ngumu sana kupotea kwenye muziki kwa sababu yeye ndo mfalme wa muziki hapa Bongo. Sasa ni nani ambaye anaweza akaitoa nafasi yake ili aje kukaa yeye? Kwa hiyo ni kitu ambacho kama vile haitawezekana. Sasa baada ya stori hizo bana kuenea kwa mitandao ya kijamii, ilionekana kwamba siku ya jana bana ndugu yetu Vanilla amekuwa akilalamika kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kuzungumza kusema kwamba amekuwa hapati support kutoka kwenye record label yake ambayo inasimamiwa na bwana mkubwa ALIKIBA. Hapa naizungumzia Kings Music. Na hata siku ya jana tulipata taarifa kwamba alikuwa anatua huko Mwanza, lakini ALIKIBA hakumsupport kwa chochote kile, kwa maana kwamba tumezoea wasanii ambao wanatoka kwenye lebo fulani hivi wanapoenda kufanya show sehemu, basi aidha kiongozi wa ile lebo anakuwa nao au kuna support yote tu anakuwa anaitoa katika swala zima la yeye kumpromote hata kuposti hiyo tour yake kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni kwamba limewashangaza watu wengi sana baada ya Vanilla akiwa anaendelea kulalamika kuonekana kwamba hata hii tour yake imeshindwa kupostiwa kwenye kurasa rasmi ya Crown Media, na kubwa zaidi ni kwamba wameshindwa kutangaza hata kwenye radio ya bwana mkubwa ALIKIBA inajulikana kwa jina la Crown FM ya kwamba ndugu yetu huyu anatua. Sasa baada ya ndugu yetu Vanilla siku ya jana kulalamika kuonekana kwamba hapati support kutoka kwa bwana mkubwa ALIKIBA juu ya hii tour yake, basi mashabiki wameendelea kuzungumza kusema kwamba ndio hiki ambacho tumekuwa tukikizungumza juu ya bwana mkubwa ALIKIBA, amekuwa busy sana kwenye swala zima la kuangalia hiyo media yake na kuiacha leko lebo yake, lakini pia swala la muziki ameanza kuyumba hivi. Kwa hiyo hata hii nafasi yake ambayo tumezungumza lazima itachukuliwa tu na msanii mwingine. Kwa hiyo tutegemea kwamba ALIKIBA atapotea sio muda mrefu kama ataendekeza swala la kuisimamia sana hii Crown Media kuliko kuangalia swala la muziki bwana. Kwa hiyo ni jambo ambalo hivi sasa limekuwa likitrend kwa mitandao ya kijamii, watu wakiendelea kurushiana maneno, wengine wakiamini kwamba ALIKIBA atapotea kimuziki kwa maana kwamba amekuwa akijikita kwenye swala zima la hiyo Crown Media yake, lakini wengine wanasema kwamba hapana bwana, ALIKIBA ni ngumu sana kupotea kwenye swala zima la muziki, hata awe busy kwenye hiyo media yake ni ngumu sana kupotea kwa sababu yeye ndio mfalme wa muziki hapa Bongo. Na ikumbuke kwamba siku ya jana bwana ndugu yetu ALIKIBA kwenye moja interview amefanya na moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, alionekana kwamba kama vile akimzungumzia sana bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba Diamond sijui amekuwa akijikita sana swala la mapiano, atakuja kupoteza Bongo, amini anapoteza ladha ya muziki wetu wa Bongo hapa. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi baada ya kuzungumza kauli kama hiyo. Sasa na hili ambalo limezungumzwa kutoka jamii kuonekana kwamba na yeye pia atapotea sio muda mrefu, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye amejikita katika swala zima la media yake tu, swala la muziki hivi sasa kama vile amelitupia mkono pembeni na swala la leko lebo yake, na wengi husema kwamba ni kweli bwana, hata leko lebo yake imekuwa ikiyumba sana hivi sasa, wasanii wake wamekuwa wakilalamika sana, wamekuwa hawatoi hit song, na yeye mwenyewe pia ALIKIBA amekuwa hatoi hit song. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba ALIKIBA asipokuwa makini basi hii nafasi yake kwenye tasnia ya muziki itachukuliwa na mtu mwingine, kwa sababu hivi sasa amejikita sana kwenye swala zima la media. Sasa baada ya yote bana, tunaona siku ya leo bana kwenye ukurasa rasmi wa Instagram ya bwana mkubwa ALIKIBA upande wa Insta story amepost caption ambayo kiukweli imeonekana kama vile amewajibu hao mashabiki ambao wamekuwa wakizungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba asipokuwa makini atapotea kimuziki, kwa sababu amekuwa busy sana kwenye swala zima la media yake. Kitu ambacho ALIKIBA amekizungumza ni kwamba siku zote king atabaki kuwa king na ni ngumu sana yeye kupotea kwenye muziki, na hivi sasa amekuwa swala zima la kupromote swala zima la media yake, lakini pia bado amekuwa akiachia hit song na kusema kwamba kuna hit song kama tatu hivi ataziachia siku zijazo, kwa maana kwamba watu wakae tayari kupokea hiyo hit song. Lakini pia amejiandaa kuachia albamu bwana mkubwa ALIKIBA, lakini kubwa zaidi ni kwamba kuna ngoma ambayo ameiandaa na madada Nandy, lakini pia ana ngoma pia ameiandaa na bwana mkubwa Marioo. Kwa hiyo wakae wakitulia, wakae kwa mkao wa kula, King atabaki kuwa king siku zote, ni ngumu sana yeye kupotea, japokuwa kuna maneno ambayo anazungumza kusema kwamba Kuchanganya mambo mawili kwa wakati mmoja, lakini kwa vile ni king anajua kwamba nini afanye kwa wakati gani na watu wakae kwa kutulia, ataachia hit song na kuwaomba mashabiki zake wakae kwa kutulia, wasiwe watu wa kupumbazwa pumbazwa na maneno ya mitandao ya kijamii. Sasa haya ambayo anazungumza bwana mkubwa Baba Levo, kwa sababu anakuwa anatumiwa na bwana mkubwa Diamond ili kumchafua kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Alikiba ameendelea kuwasisitizia mashabiki zake kwamba wakae kwa kutulia, yeye hataweza kupotea siku zote, king atabaki kuwa king. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram upande wa Insta story, kuwaweka awareness mashabiki zake wakae kwa kutulia, kwa maana kwamba Alikiba hataweza kupotea. Kupotea kwake Alikiba labda afe, lakini kama ataendelea kuwepo hapa duniani basi ataendelea kuachia hit song kila siku juu ya haya ambayo yanaendelea. Unasema kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Alikiba kuwatahadharisha mashabiki zake na kuambia kwamba wasiwe ni watu wa kusikiliza maneno kwa mitandao ya kijamii. Unadhani kwamba ni kweli bwana mkubwa Alikiba kuchanganya mambo mawili yanaweza kumpoteza, kwa maana kwamba hivi sasa yuko busy na swala zima la media, kwa maana kwamba anaisimamia sana media yake inajulikana kwa jina la Crown Media ambayo ameifungua wiki kadhaa zilizopita. Unadhani kwamba Alikiba akiwa busy katika swala zima la kusimamia media yake, ni kweli atapotea kwenye muziki na nafasi yake una uhakika kwamba inaweza kuchukuliwa na msanii yote mwingine? Drop your comment kama unaamini kwamba Alikiba atapotea kimuziki na nafasi yake itachukuliwa na mtu mwingine, kwa sababu amekuwa busy sana na swala zima la media yake. Tutapatana na video hiyo comment ambayo utakuwa umecomment hapo chini. I hope enjoy. Umetufikia fahamu kwamba mwisho wa update bwana ndio mwanzo update nyingine kazi kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.